Asifiwe. Yani mimi tena ya leo tutakwenda kuzungumzia title ambayo inakwenda kusema kwamba mbinguni hakutaingia chochote kilicho kinyonge au mbingu sio ya wazembe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tutakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 27 inasema kwamba hivi: na ndani yake hakutaingia kama chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandika katika kitabu cha uzima na cha mwana wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyopata kwenda kusema, mbingu sio ya wazembe na mbingu hakutaingia chochote kilicho kinyonge. Kama wewe hakupata kwenda kushinda hii dunia hii, hautaingia mbinguni, kwa maana mbingu ni ya wenye nguvu. Mbingu ni ya wale ambao wanaoshinda na ni dhambi za hapa duniani, ndio mbingu na ndio inayotarajiwa. Mbingu sio wenye dhambi. Wewe unatoka kwanza huku unaenda huku ndio utaingia mbinguni? Hapana. Mbingu ni ya wenye nguvu, na wenye nguvu ambao ndio watakao kwenda kushinda ulimwengu. Bali Mungu alisema kwamba hivi, sikuandika hii kitabu, mtanisamea. Nasema dunia mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Anatuambia jipeni moyo kwa sababu gani? Kwa sababu hii mbingu, hii dunia muko vingi vya kukatisha tamaa, vinavyochokesha wengi, vinavyoangusha wengi. Lakini yule ambaye atakaye kwenda kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakaye kwenda kuokoka. Yule ambaye atakwenda kuvumilia mpaka mwisho, mpaka mwisho wa mateso ndiye atakaye kwenda kuokoka, ndiye atakaye kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana neno la Mungu nasema hivi, mbingu ni ya wenye nguvu. Ufalme wa mbingu utatekwa na wenye nguvu na tena watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza kusema hapa duniani hakuna mtakatifu, Mungu anisamee, mie sio mtakatifu. Watakatifu sasa ndio wanaurithi ufalme wa mbinguni. Kama wewe sio mtakatifu, ufalme wa mbinguni ujue sio wako. Kwa maana ufalme wa mbinguni unaenda kwa wale ambao wanaokuwa watakatifu na wenye nguvu. Wale ambao watakwenda kushinda hii dunia ya dhambi ndio watakao kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio wanaoitwa wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sisi tuliookoka tupate kwenda kushinda ulimwengu huu. Kwa maana hakuna mtu anaweza kufika mbinguni kama kwenda na kushinda ulimwengu huu. Ndio maana tunasema mbingu ni ya wenye nguvu. Ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu. Kama wewe hauna nguvu za kushinda ulimwengu huu, ujue kwamba ufalme wa mbinguni sio wako. Ndio maana wanasema hivi, ukishaingia mkazi ya Bwana, unabidi sasa upate kwenda kujituliza, upate kutumika katika kweli na haki. Kwa maana kuna vingi vitakuja, kama ni majaribu yatakuja ni mengi, kama ni vingi vitakuja ni vingi. Lakini ule atakaye kwenda kuvumilia mpaka mwisho, ule ambaye atakwenda kushinda ulimwengu ndio atakaye kwenda atapata kwenda kurithi ufalme wa mbinguni huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Ya nitakwenda kuomba tena tupate kwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema hivi: tangu siku zile za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu haupatikani kwa nguvu. Oh, msamahani. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, wenye nguvu ndio watakao kwenda kuteka ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, inahitaji nguvu kubwa, kwa maana katika dunia kushinda kwanza hii dunia ni shida sana. So ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, sio tu kirahisi rahisi tu unaokoka ndio unapata ufalme wa mbinguni. Hapana, inabidi ujitese, inabidi ukaze sana ili upate kushinda ulimwengu. Kwa maana katika ulimwengu huu, ndugu zangu, tusidanganyane, muna mengi vinavyokatisha tamaa, muna vingi vinavyoumiza moyo hakika. Lakini ukipata kwenda kushinda wewe ndio utaka kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Na tujiepushe sana kusema mimi sio mtakatifu, kwa maana watakatifu sasa ndio wanaenda huko, wanaenda mbinguni. Watakatifu ndio watakao kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa ukikuwa unasema mimi sio mtakatifu, Mungu anisamee, mimi sio mtakatifu. Mtakatifu ndio atakao kwenda kurithi ufalme wa mbinguni. Kama ni kitabu gani kile, kama ni Yohana ile, kama ni Petro ile, sikuiandika msamani, inasema kwamba hivi, nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unasema mimi sio mtakatifu.
Yeye mwenyewe ashatuambia kwamba tutakuwa watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Wewe unaangalia sio mtakatifu vile. Watakatifu sasa ndio wanaorithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unarithiwa na watakatifu, wale ambao wanashinda dunia, au wale ambao watakwenda kushinda dhambi, kwa maana watakwenda kushinda dunia hii ya dhambi. Kwa maana kushinda dhambi kwanza inahitaji nguvu kubwa. Ndio maana watu wanasema hivi, wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie kuteka ufalme wa mbinguni wakati wewe bado ungaliki wa hivi wa hivi. Ni lazima sisi tupate kwenda kushinda ulimwengu huu. Tumeshajiingiza, tumeshakutana na vingi. Hii sasa yani tujikaze ili sasa tupate kwenda kushinda, ili tupate kwenda kuvalishwa ile mavazi ya nani? Ile mavazi ya meupe. Twende kuvalishwa na taji. Atatufuta machozi. Machozi hatakweti, hatakwenda kutufuta machozi kwa sababu eti ni kutufuta tu, hapana. Atakwenda kutufuta machozi kwa sababu kwa vile ndio tulivyohangaika katika dunia, vile ndio tulivyoteseka katika dunia hii, vile ambavyo tulivyopambana navyo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia mna mengi, mna mengi. Ndio maana kushinda ulimwengu huu, yani ni Mungu tu atusaidie. Tujikazane sana na maombi tupate kwenda kushinda ulimwengu huu. Mbinguni ni ya wenye nguvu, mbingu ni ya wenye nguvu. Usitarajie kufika mbinguni wakati inasema kwamba hivi, nanyi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema sasa mimi sio mtakatifu. Yeye mwenyewe ashatuambia kwamba tutakuwa watakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu. Wewe unaangalia sio mtakatifu vile. Watakatifu sasa ndio wanaorithi ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unarithiwa na watakatifu, wale ambao wanashinda dunia, au wale ambao watakwenda kushinda dhambi, kwa maana watakwenda kushinda dunia hii ya dhambi. Kwa maana kushinda dhambi kwanza inahitaji nguvu kubwa. Ndio maana watu wanasema hivi, wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie kuteka ufalme wa mbinguni wakati wewe bado ungaliki wa hivi wa hivi. Ni lazima sisi tupate kwenda kushinda ulimwengu huu. Tumeshajiingiza, tumeshakutana na vingi. Hii sasa yani tujikaze ili sasa tupate kwenda kushinda, ili tupate kwenda kuvalishwa ile mavazi ya nani? Ile mavazi ya meupe. Twende kuvalishwa na taji. Atatufuta machozi. Machozi hatakweti, hatakwenda kutufuta machozi kwa sababu eti ni kutufuta tu, hapana. Atakwenda kutufuta machozi kwa sababu kwa vile ndio tulivyohangaika katika dunia, vile ndio tulivyoteseka katika dunia hii, vile ambavyo tulivyopambana navyo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia mna mengi, mna mengi. Ndio maana kushinda ulimwengu huu, yani ni Mungu tu atusaidie. Tujikazane sana na maombi tupate kwenda kushinda ulimwengu huu. Mbinguni ni ya wenye nguvu, mbingu ni ya wenye nguvu. Usitarajie kufika mbinguni wakati wewe haujui hata, yani unashindwa kushinda dhambi. Kila dhambi yote itakayopita mbele ya macho yako wewe unayo. Dhambi yote ikikuwa uasherati wewe unapita nayo, ikikuwa wizi unapita nayo. Ndugu yangu, hautaingia mbinguni na uko hivyo. Mbinguni ya wenye nguvu, wale ambao wanaoshinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi sana tupate kushinda ulimwengu wa dhambi. Ulimwenguni muko mengi sana, muko mengi sana ya kuvutia, yani lakini yote ni ya muda hii. Sisi tukaze mbele, tuendelee mbele kwa mbele ili tupate kwenda kushinda majaribu ya humu duniani. Yesu ako pamoja na sisi, tusiogope, tusiwe na hofu, tukaze tu mwendo, tukaze buti, tupate kufika pale ndio tunataka tuende. Lakini tukikalia sisi ndio hao kitu kakipita sisi tuko hemu, ndugu yangu. Hapana. Mbingu ni ya wenye nguvu. Wale ambao wanaoshinda dhambi ndio mbingu ni yao. Ule ambaye anayeshinda dhambi ndio mbingu inakuaga yake. Sio wewe ambaye kwa kitu kadogo tu yani ikikuwa nini. Hapana ndugu yangu. Jitahidi sana tupate kwenda kufika katika ule mji wa ahadi. Asante na Mungu apate kwenda kuwabariki.
In the secret place, cover me